Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameendelea kutikiswa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika jiji hilo, ambapo maeneo kadhaa yakiwemo ya madaraja, barabara pamoja na wakazi waliojenga katika maeneo ya mabondeni wameendelea kuzikimbia nyumba zao kutokana na nyumba hizo kuzingirwa na maji. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ndiye shuhuda wa habari hiyo.
Miongoni mwa maeneo ambayo yaliendelea kutikiswa na mvua hizo zilizoanza jana na kusababisha mawasiliano kukatika ni pamoja na barabara ya Tabata kuelekea Kimanga, ambapo wananchi wengi walijikuta wakilazimika kuvuka kwenye maji kutokana na umuhimu wa barabara hiyo.
Tatizo letu linalotusibu watu wa Tabata Kimanga, tatizo letu linalotusibu kwamba tunahitajika ijengwe flyover au ni daraja la kuongezeka kutoka kule mpaka huku mwisho, kwamba barabara iongezeke kwenda juu, ili tatizo na kujenga kila mwaka wakati wa mvua.
Wasali kama hii kweli kuna msiba, kuna tatizo hapa, tunaweza tukaja. Magari ya kule yote hayapiti. Kwa nini lisijengwe daraja la juu? Daraja limeenda kujengwa pale Kigogo Mzimuni pale Mikumi. Hasa pale Mikumi na daraja, wakati hapa tuna njia kubwa kama hii, na hii ndio njia kubwa tunategemea kama wakazi wa Kimanga.
Ni mbaya sana kutokana na sisi wenyewe wafanyaji kazi wa huku, yaani tunapata shida, barabara ni mbovu, daraja linajaa maji, kwa kweli tunapata shida sana.
Katika eneo la Matumbi, barabara ya Mandela, mvua hiyo ambayo ilisababisha eneo hilo la viwanda kufurika maji kutokana na kufurika kwa mto unaosafirisha maji, huku wakazi wa eneo la bonde la Mchicha wakiziomba mamlaka zinazohusika kuimarisha daraja lao ambalo liko hatarini kubomoka.
Kutokana na hali ya mvua kwa kweli, kwa leo hali imekuwa ni mbaya sana, kwamba ukienda hasa mabondeni kama unavyoona hali mwenyewe, ukiangalia daraja pale la maji si muda mrefu sana kwamba maji yatakuwa yanapita juu. Nafikiri hata gari zitakuwa zinakata hazipiti tena. Na ukienda mabondeni hasa huko Vingunguti ni hatari tupu.
Mamiti nini yanayong'olewa kung'oka kwa sababu ya mvua, mafuriko yanakuja yanakwama hapa. Watu ngeomba madaraja yapanuliwe yawe makubwa. Haya pua za daraja ni ndogo, kwa hiyo sasa zinashindwa kuingiza yale matakataka na kuendelea.
Katika eneo la Kigogo Kati, wananchi waliendelea kuzihama nyumba zao kutokana na kuongezeka kwa kasi ya maji, lakini pia wakiziomba mamlaka kuondoa takataka na mchanga ili kuyadhibiti maji yasiendelee kusambaa katika makazi ya wananchi.
Shida huku mafuriko toka juzi, kama mimi ndo sijala hata sielewi nafanya nini, familia zote zimeingia maji, vitu vyote vimeingia maji. Sisi Mama Samia tutasaidiaje? Naomba tusaidie kwa swala hilo.
Miongoni mwa barabara kubwa zilizoendelea kutikiswa na mvua hizo zilizoanza kunyesha kwa kasi tangu jana ni pamoja na barabara Mkwajuni pamoja na Jangwani ambazo zote zilishindikana kupitika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha.
Kwamba bwana, hapa changamoto kusema kweli, mvua zimenyesha sana toka saa 11 alfajiri. Ninachoshauri serikali ni kwamba hii sehemu labda kama warudie ujenzi, kwa sababu hii sehemu ipo chini, ipo bondeni mno, alafu ni kwamba yani hapa maji yanajaa sio mara moja wala mara mbili.
Mamlaka ya hali ya hewa ilitoa taarifa kuendelea kwa mvua hizo kwa siku tatu na kutoa wito kwa wananchi hususan wakazi wanaoishi kando ya mito kuchukua tahadhari. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo kuhusiana na mafuriko, hali ya mafuriko jinsi inavyoendelea katika jiji la Dar es Salaam.